Mtazamaji wa DTV, hapa tunaenda kumpigia shemeji yake Hajira, na lengo la kumpigia shemeji yake Hajira ni kutokana na situation ambayo tulikuta kwa Hajira na kusema kwamba mwanaume ambaye amezaa naye alimtelekeza tangia ana mimba ya miezi 5, ndo alimtelekeza akiwa na mimba ya miezi 5, lakini alikuwa anamsaidia na kumtumia pesa. Pesa ni shemeji yake, na tuliomba namba ya mwanaume ambaye ameweza kumpa ujauzito ule na kuweza kufanikisha kupata mtoto huyo wa kike, lakini pia alisema namba yake hana, namba ambayo alikuwa nayo ni ya shemeji yake. Kwa hiyo tukaona na sisi isiwe kesi, tutampigia shemeji yake hapa tuweze kuongea naye atujuze nini ambacho kinaendelea katika upande ule wa kiume, ambapo inasemekana kwamba mtoto ameshamkana si wao. Tujue sababu ni nini ambacho kinapelekea mpaka wakamkana mtoto ule. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa hapa DTV, usitoke. Mambo ni mengi sana tunawaletea hapa. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa hapa DTV. Hello. Amsalam, vipi hali?
Salama sana.
Kwema, vipi wewe?
Salama sio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mzima kabisa ndugu yangu. Unaongea na Fabian hapa.
Nani?
Unaongea na Fabian natokea DTV, ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Ndio, ndugu yangu, samahani lakini sijui unamfahamu mtu mmoja anaitwa Hajira?
Nani?
Hajira.
Hajira. Hapana, simfahamu.
Mfahamu?
Eh.
Binti moja anaumwa siko seli hivi.
Ah, Anti Hajira.
Anakaa maeneo kama ya Buza kule mwisho wa rami.
Eh.
Unamfahamu eh?
Eh, sasa
Ni nani yako yule?
yule anti.
Anti yako?
Eh.
Ni anti yako?
Eh.
Oh, si shemeji yako?
Anti.
Ni anti.
Eh.
Oh.
Eh.
Maana mimi aliniambia wewe ni shemeji yake.
Alikwambia mimi shemeji yake. Mimi anti yangu au mimi napojua anti yangu yule. Hajira, si Hajira. Hapo?
Aitwa Hajira eh.
Hajira. Anakabuza.
Buza mwisho wa lami.
Buza mshahani Hajira.
Una mdogo wako wa kiume ambaye amemzalisha binti yoyote anaitwa Hajira, amepata mtoto wa kike.
Ah. Eh, jina yake Hajira, mtoto anaitwa Hajira. Kweli mwenyewe anaitwa Hajira.
Mtoto ndo anaitwa,
Nishamjua shemeji yangu wewe.
ndio shemeji yako ndo yule ambaye ulikuwa unamzungumzia sasa.
Eh, hasa hapo ndo nishakupata vizuri eh.
Mara mwisho kuongea naye ilikopo lini bosi?
Nimeongea naye jana.
Jana.
Mm.
Ni nini hasa mlikuwa mnaongea?
Jana. Jana nilikuwa naongea naye aliniambia kwamba anahitaji hela nimtumie hela kitu kama ya kula sijui ya mwanafunzi kitu kama hivyo ya mtoto.
Ya mtoto.
Eh.
Okay, sawa, hakuna shida. Bwana, mimi nimekupigia simu, kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka niongee na wewe nivijue kiundani zaidi, kwa sababu unajua naweza nikaambiwa maneno kwa mwanamke lakini sijue pia kwa mwanaume.
Yeah.
Umeelewa? Ndio. Huyu bwana alinipa historia fupi ya mahusiano yake yeye na mdogo wako mpaka akafanikiwa kupata mtoto, lakini ikapelekea mdogo wako kumkataa yule mtoto.
Ndio.
Je, ni kweli mdogo wako alikataa mtoto au niliambiwa ni sio?
Hili swala la kukataa mtoto hili, mimi naweza nikasema sidhani kama sina uhakika nalo, kwa sababu
Ndio.
yeye mwenyewe huyo shemeji huyo alinitafuta mimi, maana mimi sijui namba zangu alimpa nani, na hii simu alipo mtu wake alinitafuta, habari safi, kwema kwema, mimi naitwa mtu fulani, maana mimi nilikuwa simfahamu na licha sio kumfahamu mpaka leo hii mimi sijawahi kuonana naye hata siku moja, mimi nielewa.
Ndio. Ndio.
Akanielezea tu kwamba mimi nimezaa na mdogo wako, au sio? Baada ya kuzaa na mdogo wako, lakini mdogo wako nimemwambia amekataa, anasema kwamba huyu mtoto sio wake. Sasa mimi niko kwanza, hiyo situation hiyo ya kwamba yeye kuja swala kukataa mtoto hiyo baadaye.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabisa alinipigia tu, bwana, mimi Hajira ambaye nimezaa na mdogo wako, kwa mdogo wako hana huduma yoyote anayompa mtoto, mimi nielewa.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia kwa hiyo ndio sasa hivi nimemcheki nikasijampata huyo dogo mwenyewe.
Ndio.
Baada ya kuja kumpata nikakaa kama nikamwambia basi haina shida shemeji, mimi nitakutafuta. Mimi nimeelewa. Ili mradi kwa nipate uhakika huyo mtu mwenyewe ambaye mlengwa zaidi.
Ndio.
Unaona bwana?
Ndio.
Sawa, nikamwambia mimi nikakaa kama siku mbili tatu nikampata yule dogo. Huyo ndugu yangu.
Ndio.
Muuliza vipi kaka, safi, kuna mtu hapa amenicheki anaambia kwamba wewe umezaa naye, au sio bwana?
Ndio.
Na katika kuzaa naye lakini umehudumia chochote. Unaona bwana?
Ndio.
Yule dogo akaniambiaje? Kweli bwana, au sio bwana? Hilo jambo mwenyewe ameniambia yule bibie, ila katika kuniambia uambiaji wake, au sio? Mimi sijamuelewa leo, lakini ratiba zangu kama nikizipigia, yani sielewelewi, naona kama mara kama wananiambiaga naye mimba yenyewe, mara sometimes mimba wala sinajua kwa wanawake sio kila anachokwambia moja kwa moja ukikubali, tunajua bwana.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi bado mpaka sasa hivi sijaelewa utaratibu unaenda vipi. Mimi nilichomwambia nikamwambiaje, brother, wewe kama kweli huyo mtu ambaye ulitembea naye, au sio bwana? Na ikafikia hatua mpaka akakwambia hivyo, nakiri kama kweli ulitembea naye, wewe haina sababu ya kufanyaje ya kumpinga mtoto, kwa sababu wewe umeshafanyaje, umeshazaa naye, na huyo sio chizi, ana akili zake timamu, hawezi kukwambia kwamba wewe, kwa sababu kusingiziana kupo, inaweza kawa kweli kakusingizia, lakini kutokana na yule mtu kumshashia naye inakuwa haina kimbilio tena, kwa sababu ana kithibitisho chochote kwamba wewe ushatembea naye, alafu ukisema mimba sio yako na sio kweli.
Ya kukataa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kweli jinsi gani mkae mwenyewe ujue jinsi gani nafanya mnalisolve hili jambo, au sio bwana?
Ndio.
Akaniambia basi sawa, haina shida. Unaona bwana, kamila sio mpigie ongea na mimi, kanipigia. Sasa nipigia kitu kwa maelezo yake, ngana mimi siwezi kuongea na yeye chochote mpaka niongee na huyu mtu mwenyewe, maana upatikanaji wake kidogo huyu mtu mkopo adimu adimu.
Ndio.
Basi baada ya kuniambia vile, mimi nikaona huyu labda atakuwa anakataa kwa sababu labda mtu mwenyewe tu labda ndio hivyo anasema mwenyewe ana uhakika na kila kitu. Lakini mpaka huyu mtu mimi kunitafuta mimi hapa, au sio bwana? Basi sio kesi. Mimi nikamwambia sasa nikwambie kitu shemeji. Mimi unijui wala sikufahamu, au sio bwana? Mimi wapo ni ndugu yangu na kama ndugu yangu wewe, kama ikitokea changamoto yoyote, au sio bwana, inahusiana na mtoto, wewe nielezee mimi nijue na kusolve vipi hadi siku kiende huku.
Ndio. Nielezee. Ndio.
Wewe na mtu wako mkikaa kama mtakubaliana, au sio bwana, au vipi, mwafaka wote, ila mimi nitajitolea kama ni uko shemeji yangu, ukipata mwafaka na mwenyewe itakuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Mimi nikamwambia sawa, yeye akaniambia sawa, haina shida kweli. Bila akiwa na changamoto yoyote ananicheki mimi. Bwana shemeji, kuna hivi na hivi kweli, nafanyia muamala mambo yanaenda.
Okay.
Nafanyia muamala mambo yanaenda. Huku najaribu kuangalia kidogo, akinipigia. Bwana mimi nimeongea hapa na yule mtu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kafikia hatua mpaka tofauti yao ikawa imekaa sawa. Si umeelewa? Kwa kwamba mwenyewe sometimes akija kama kanamuhimiza wewe vipi umeongea na shemeji kule? Ah, naongea naye fresh, naongea naye fresh. Kwa hiyo mpaka mfikia hatua akapata mwafaka. Au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Huo mara ya kwanza. Baada ya kupata mwafaka yeye akawa anaongeana na hivi na hivi. Sasa dogo mwenyewe akawa anaumwa anasumbuliwa. Akawa ametoka anaelekea zake shamba. Mimi naelewa sababu upatikanaji kidogo wa simu kwa adimu, si nimeelewa. Shemeji akaniambia mimi nampigia yule mtu simpate shemeji.
Ndio.
Unaona bwana, sasa kutokana na dogo janja mwenyewe na hali yake naye ngumu, afu isitoshe anaumwa, au sio bwana?
Ndio.
Mimi nikamwambia shemeji, wewe usiwaze sana. Wewe kama kawaida nilipokuambia mimi ukiona jambo uelewi, nicheki, ingawa siwezi kupata hela kila siku, au sio bwana?
Ndio.
Sema naweza kanipigia sometime nikaa nayo kana kukusaidia.
Sawa shemeji, haina shida, sawa sawa, ndio tunaendelea kuishi hivyo mimi na yeye. Akiwa na changamoto anipigia, namsaidia. Mara nyingine akinipigia nikiwepo sina, namwambia kwamba sina, nisikilizie, basi ndio tunaishi hivyo mimi na yule shemeji. Lakini sijawahi kumuona, hajawahi kuniona.
Na wala mtoto hujawahi kumuona.
Sijawahi kumuona mtu wowote kiongozi katika hawa wawili wote. Kama yeye mtoto akamuuliza, je, huyo kaka yake wewe anakujua? Ushawahi kumuona? Wewe utamuuliza wewe bibi, kama mimi na mimi simjui na wala anijui.
I say, nikupongeze kwanza kwa hatua nzuri ulioichukua hapo ya kuweza kumsaidia mtu ambaye humjui, ambao huna uthibitisho japo mdogo wako alimkataa hivyo. Lakini pia kwa
Kwamba yeye alisema tu maelezo ya juu. Kwa hiyo mimi singajua vijana labda anaogopa majukumu tu. Naweza kama jambo kalifanya, lakini sasa kwa ile mdada mwenyewe nikaona huwezi kumwacha hivi mtu afu kwamba ana mtoto mdogo anahitaji huduma.
Kweli. Je, ili jambo lilivyotokea ulifikisha labda kwa familia wajue situation ambayo labda imetokea hii?
Ili kuifikisha kwenye familia.
Ndio.
Hili bwana kwenye familia nilifikisha, au sio bwana?
Ndio.
Kwa baadhi ya watu, au sio bwana? Unaona vile? Wakati tumepanga taratibu tumesemaje? Hapo inabidi, au sio bwana? Huyu bibie tumwite, au sio bwana?
Ndio.
Aje hapo. Tujue hili jambo tunalisolve vipi au tunasaidiana vipi, au sio bwana?
Ndio, ndio.
Kwa sababu yule kuna mtoto mdogo, isitoshe kwamba na wakati zake zingine za kufanyaje? Asiende shemeji mwenyewe aliniambia kuna kipindi anasumbuliwa, anaumwa. Maana kuna kipindi alisafiri ukawa mawasiliano kwa tabu, lakini kwa hivyo hivyo akipata simu ananipigia, simu kwa namba ngeni tofauti, unaona bwana. Mpaka amerudi, kuna siku nilimpigia akaniambia mimi niko hospitali, afu mimi sasa niko hospitali, afu mimi niko naumwa. Nikamwambia sawa, lakini kipindi alipokuja mimi nimerudi, yeye kashatoka hospitali, nikamwongea naye. Kwa hiyo kifamilia kama jambo, kuna baadhi ya watu niliwaambia, ingawaje sio wote.
Ndio.
Unaelewa? Niliwaambia kwamba kuna dogo, kuna jambo kalifanya moja mbili tatu. Sema jambo yeye shako ina mashaka mashaka, au sio bwana? Alafu bibi mara nyingi anichekigi, ila mimi kama namhudumia imani kwanza watu wote wapo sehemu moja, au sio bwana?
Ndio.
Tujue tunalisolve vipi, unaona bwana?
Kwa hiyo ina maana mpaka leo mwafaka kwenye familia mjatoa jibu kamili.
Mwafaka kwenye familia mpaka leo hii, nisiwe muongo viongozi. Bado halijakuwa kwa sababu hili jambo yeye kama lina ukakasi ukakasi, ndio maana mimi nazidi kunichanganya. Na udogo mwenyewe hapo yeye hayupo. Ina maana vizuri kama angekuwepo na yeye, au sio bwana? Tungejua tunalifanya vipi. Bwana bwana.
Na mdogo wako yeye yuko wapi?
Yeye yupo Morogoro.
Yuko Morogoro. Na unaweza ukatutumia na namba yake pia huyo mdogo wako ili tuongee naye tukishamaliza maongezi na wewe. Sawa?
Bwana, sasa kiongozi, changamoto iliyokuwepo hapo, yule mtu kupatikana kwake yeye mpaka apige simu.
Oh.
Na simu hiyo namba, yaani labda siku tukapiga na namba ngeni, bwana vipi mtu baba? Vipi kwema bwana sina bwana mimi simu sina, yaani hivyo. Yaani sio kama mtu ambaye ukimhitaji unaweza kumpigia ukampata.
Ndio.
Inakuwa ni changamoto. Na mara mwisho mpaka ushemeji huyo mkate alinicheki hapa. Kaambia bwana nani shemeji, vipi kwema kwema. Mimi bwana na shida, aliandaa na shida sio bei gani, nikamtumia. Kaambia mimi na shida ya namba za mama. Nikampa, nikaambia sasa mama ipo shamba, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo namba hiyo ukiwa imepiga sometimes kwa haipatikani, usikate tamaa, mpigie tu kwa sababu namba yake ndio hiyo anaitumia.
Kwa mama yeye maisha yake yote anaishi shamba au huku Dar es Salaam ana mji?
Mama yupo shamba, alikuwepo ipo mjini huku, au sio bwana?
Ndio.
Baada ya situation kutokea, au sio bwana? Kwa hiyo akawa ametoka. Kwa sababu mimi yule ndugu yangu, au sio bwana? Lakini sio baba mmoja mama mmoja.
Oh.
Na mimi nimeshia naye baba.
Umeniachia naye baba.
Ewa.
I say, sawa, hakuna shida. Sasa na familia yao ambayo labda tuseme baba yenu si yupo?
Baba amefariki.
Mama si ndo amebakia mamake huyo kijana?
Mama yake na yeye ndio ipo shamba.
Na yeye ndo yuko shamba. Huko kwa Morogoro.
Ipo yeye ipo shamba Morogoro, ipo huku unaenda njia ya Lindi.
Sasa bwana, ndugu yangu,
Ndio kaka.
fanya muda uende ukamwone yule binti anapoishi,
Ndio.
uione hali yake,
Yeah.
na amini ukimuona wewe kama mwanaume ambaye labda wewe si una mtoto?
Mimi mtoto sina kiongozi.
Una mtoto ndio. Lakini wewe sasa hivi ushajua nini maana ya thamani ya mtoto, kwa sababu mpaka unatuma matumizi kwa mtoto ambaye unaona huyu ndugu yako amjali, lakini unatuma matumizi, unajua thamani ya mtoto.
Ndio. Kabisa kaka, kabisa. Ndio.
Nenda kaangalie mazingira anayoishi yule dada, anateseka sana. Hata mazingira anayoishi mtoto wenu si mazingira mazuri, kwa sababu hata kula Sometime anakosa kula, anasaidiwa na majirani. Haya si mazingira mazuri. Alafu kama inakuwa mtoto anashindwa kula, alafu baba yupo anaendelea maisha yake, hajui mazingira ya mtoto wake, inakuwa ni mbaya pia sometime. Huwezi kujua yule mtoto mdogo ananung'unika moyoni, malaika wa heri wanakuwa hawampati baba yake.
Kabisa kabisa.
Hata babake anaweza akahangaika kutafuta riziki, lakini unakuta anakosa kwa sababu ya nini? Ya manung'uniko ya mtoto wake. Mimi ni cha kuomba mimi kwako, cha kwanza uende nyumbani kwa yule binti ukamuone hali yake sasa hivi ni mbaya sana, anaumwa na amefikia stage ambayo mpaka anaomba misaada kwa watu wengine tena. Sasa ye mwenyewe kula yake ni shida, itakuwaje kula huyo mtoto? Itakuwaje matumizi ya huyo mtoto?
Kabisa.
Ndio maana lengo la kupigia sisi tujue muafaka ni nini, nini ambacho chanzo cha wote, imradi kama ikiwezekana tuweke sawa, imradi mtoto aweze kujengwa mazingira mazuri. Kwa sababu mama mtu huyu sasa hivi mpaka anadiriki anasema mi maisha yangu sasa hivi ni mafupi sana na sijui kama nitamaliza hata huu mwaka, nahisi nitakufa. Nayemuonea huruma ni mtoto wangu tu. Umeelewa? Kwa ina maana mama sasa hivi kinachomuumiza kichwa ni mtoto wake.
Mimi
Kama mtoto wake angekuwa anapata malezi bora, anaishi sehemu nzuri, ina maana hata yule mama pia ugonjwa wake kidogo ungepungua.
bora
Kwa sababu gani? Yeye anaumwa, anawaza mtoto, yani mawazo mengi eh.
ungepungua. Yaani ana mambo mengi, familia ni vizuri.
Yule dada anaumwa sickle cell. Nadhani sickle cell unaujua ugonjwa wa sickle cell. Ehe, sasa kuacha kuumwa sickle cell, ana vidonda pia mwilini. Ana mfupa ambao kwenye mguu uko wazi, mfupa kabisa unaonekana. So inabidi muda huu hawe ni mtu wa kupewa faraja sana kuliko mtu ambaye anaongezewa stress kila saa kutokana na magonjwa yake. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ushirikiano wako. Mimi naitwa Fabian, natokea DTV, ni mwandishi wa habari. Nilienda kumuona shemeji yako, lakini pia nashukuru kwa wewe kwa lile ambalo umefanya kwa shemeji yako. Mungu akubariki sana. Lakini pia nakusisitiza kukaa na familia yenu, mkae mjadiliane kwa jambo hili, waambie bwana, yule mtu anateseka. Mimi nisikwambie tu kwa mdomo, panga siku, acha kazi zako, nenda kamtazame siku moja tu, kamwangalie, nenda kamwangalie na ule mtoto wenu, kamwangalie, angalia maisha anayoishi pale, uangalie anateseka kiasi gani. Na wewe ukienda kwenye familia, imradi uweze kueleza vizuri uhalisia wa maisha ambayo anaishi ndugu yenu, kwa sababu ile ni damu yenu.
Kwa sababu yaliyotekeleza kabisa kabisa,
Hauwezi kuacha damu yenu inateseka alafu nyie mkaendelea na maisha mengine.
inakuwa sio kweli kabisa.
Ehe, bora mjue mwafaka ni nini ambao mnaweza mkasolve hili jambo. Basi shukran sana bwana. Anytime, muda wote wewe nipigie tu, mimi simu niko online. Hakuna shida.
Basi bwana, shukrani kiongozi wangu bwana, mimi nashukuru brother, au sio bwana, tuko pamoja na mimi jambo nitalifanyia taratibu, kwa sababu nilikuwa ninachelewa chelewa naye kutokana na bibi mkubwa mwenyewe hayupo hapo, isitoshe na watu wenyewe ambao walikuwa kaka zake ambao baba mmoja mama mmoja nao kila mtu naye anaishi anavyojua yeye, yani vagaranti life yenyewe bado, yani life yenyewe ndio hiyo zangu na mimi tu tunajua vitu vya habari, yaani kwamba mtu kabisa.
Shukran sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana mimi nikawa jambo hata kuna baadhi ya watu kuwajulisha nikawa nalishindwa, kwa sababu ile familia yenyewe ya ndugu zangu mwenyewe naifahamu. Naona bwana Manga ndio huyo shemeji, changamoto yote ikitokea nitafute, kwa sababu najua mtu wote akimtafuta tofauti na mimi hawezi kugewa hata shilingi 100, kwa sababu familia mwenyewe naifahamu vizuri brother. Mimi ndugu zangu ambao nawajua,
Ndo familia zetu za Kiafrika hizo ndo zilivyo hivyo. Kwa hiyo wala
yaani familia zetu sio kwa hali ngumu, mtu wetu watoto wake tu, mtu mwingine wenyewe tu unakuwa changamoto wale, hapo je kumuongezea tena mzigo, afu na yule mlengwa mwenyewe sasa naye hayupo.
Mzigo.
Unaona bwana, ndio maana anajitahidi kumwambia bwana shemeji, wewe iko na tofauti changamoto nitafute mimi,
Sawa, hakuna shida.
ni mimi kijana tunasolve.
Basi jitahidi kwa hili jambo kuliweka sawa, mradi tule mtoto apate huduma, kwa sababu maisha anayoishi pale si maisha, si rafiki.
Sawa sawa, mimi nimekuelewa sana kiongozi wangu.
Mama
Mimi jambo nitalifanyia unaniu taratibu na itakaa sawa tu kiukweli. Na hapo na swali dogo mwenyewe naye kama angenipigia naye kuna baadhi ya maswali bidi nimuulize, au sio bwana?
sawa.
Na yeye nipe maelezo ambayo alionyoka, maana kuna baadhi ya vitu nilikuwa namwambia kwamba kukutana wenyewe akae aongee, lakini kwa hapa ilipofikia ile jambo nikisubiria mpaka maamuzi yake yeye, afu bado na akili zake za kitoto anazijua mwenyewe, itakuwa ni changamoto. Inabidi hapo sasa siku akinipigia, sababu kuna ile hapatikani. Akinipigia inabidi kuna baadhi ya vitu nimuulizie, au sio bwana?
Ndio.
Nimuulize bwana, mtoto unamtaka au mtaki? Mwanao sio mwanao, sababu kuna situation ishafikia sasa, ishafikia hatua sasa mambo yazidi kuwepo Benki, mtoto anateseka mazingira yake, nitamuelekeza kama jinsi alivyo.
Sawa, hakuna shida ndugu yangu.
Ajue jinsi gani atafanya.
Shukrani sana ndugu yangu. Unaitwa nani jina lako?
Jina langu naitwa Omari.
Omari. Ah, basi hakuna shida. Ngoja ni save namba yako ndugu yangu. Kwa jambo lolote utanijuza.
Sasa kaka wetu, haina shida, kila kaziendelea mimi nitakujulisha.
Sawa, Mungu akubariki sana.
Basi pamoja sana basi.
Haya. Mtazamaji wa DTV, nimetoka kuongea na Omari hapa, shemeji yake dada yetu yule Hajira ambaye tumetoka kufanya interview yake jana ambayo tumeirusha hapa, lakini pia maelezo tumeongea naye hapa, nadhani mmesikia kwa ufasaha na mmeelewa nini ambacho kinaelewa situation ya Hajira na mwanaume ambaye amezaa naye ni kama hiyo ambayo mmesikia hapa. Lakini pia kikubwa tumwombee kwa Mungu. Kwa wale wote ambao wanaendelea kumsupport Hajira, waendelee kumsupport kwa sababu anahitaji usimamizi mkubwa sana na anahitaji pia matibabu mradi tu haweze kuendelea na maisha kusonga mbele pia. Na mtoto wake pia anahitaji uangalizi mkubwa. Lakini kama umesikia majibu ya shemeji mtu hapa, kwa hiyo mwenyewe utajua kwamba sasa hivi mwelekeo wa ule mtoto upo wapi. Kwa hiyo endelea kuungana na sisi kupitia hapa hapa DTV kwa ajili tu ya kumsupport Hajira. Ukiwa na chochote kitu unaweza kumtumia au namba yake ya simu inapita hapo chini, mpigie kwa ajili tu ya kupata maelezo yake yote kamili. Pia unaweza kumpigia kwa ajili tu ya kuweza kumchangia ndugu yetu Hajira aweze kufanyia upasuaji mwingine ambao alitakiwa afanyie upasuaji miguu yake yote miwili. Kwa hiyo tuombeane kwa Mungu, na yeyote ambaye anaweza kufanikisha jambo hili basi tuma kiasi chochote kile cha pesa. Ukiwa na 1000, 2000, 3000 tuma kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia Hajira aweze kupata matibabu. Maisha anayoishi pale ni maisha magumu sana. Nadhani tuliwaonesha kwenye video na tuliwaonesha pia na hali ya mazingira ya nyumba yao ilivyo. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Until next time.